Ni hitimisho la juma la elimu ya watu wazima katika mkoa wa Rukwa, huku takwimu zikionyesha kuwa bado kuna idadi kubwa ya watu wazima wasiojua kusoma, kuhesabu na kuandika, na baadhi ya sababu zikitajwa kuwa ni hamasa ndogo kwa jamii kutokana na ufinyu wa bajeti pamoja na mtizamo hasi juu ya kisomo kwa watu wazima.
Kwanza, kitengo cha elimu ya watu wazima kuwa na bajeti ndogo katika uendeshaji wake wa shughuli za elimu ya watu wazima. Lakini pili, idadi kubwa ya watu wazima wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imeonyesha asilimia 25.9 ya watu wazima katika mkoa wa Rukwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa kupitia takwimu hizi, ni dhahiri kuwa changamoto ya wananchi wetu ni kubwa ya kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Changamoto mojawapo ni mtazamo hasi. Mtazamo hasi kwa kuona kwamba elimu ya watu wazima inaongea tu habari ya KK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Na zamani ilionekana ina negative attitude kwa sababu ya ilionekana kama ni ngumbalu. Kwenye shule za msingi madarasa ya mkeje ipo sana watu wachache, kwa sababu ya huo mtazamo hasi ambao hauna ukweli. Hauna ukweli. Kumbe sasa hivi imebadilika. Elimu ya watu wazima kwa kifupi ni kwamba ni elimu nje ya mfumo rasmi ambayo mtu yoyote kwa umri wowote anaweza kaipata. Kumbe nitoe wito kwamba elimu ya watu wazima inaongea habari ya ujasiriamali, inaongea habari ya kilimo, uvuvi na kadhalika. Kumbe niseme tu kwamba wawapeleke, tuna grupu kubwa la wananchi huko, watu wazima, vijana na kadhalika, hawajui kusoma na kuandika. Tutumie fursa hii kuwapeleka watoto shule kwa wingi ili kutoa wimbi kubwa la watu wasiojua kusoma na kuandika.
Wanaitwa mbulula. Kwa hiyo kwenye jamii wananyanyapaliwa, kwa wengi wanajificha, hawajitokezi katika kuja kujifunza. Kama serikali ipange bajeti na kutoa hamasa na mafunzo yaendelee kutolewa ili jamii iweze kuelewa kwamba huu mfumo usio rasmi watu wanaweza wakapata na wakanufaika zaidi.
Akihitimisha juma la elimu, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Rukwa Dr. Lazaro Komba, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kalambo, amewaagiza watendaji wa sekta ya elimu katika mkoa wa Rukwa kuanzisha madarasa ya kisomo kwa watu wazima katika kila shule.
Ndugu wananchi, binafsi ninasisitiza na kutoa wito kuwa kila shule ni kituo cha elimu ya watu wazima. Hivyo ndugu zangu walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, maafisa elimu watu wazima, maafisa elimu wa mikoa pamoja na maafisa elimu wa ngazi zote, kuhakikisha mnasimamia kufungua madarasa ya kisomo ili kupunguza idadi kubwa ya watu wazima wasiojua KKK.
Wito ukatolewa kwa wanafunzi walio katika mfumo rasmi kuzingatia masomo ili wasije kumbana na changamoto za elimu nje ya mfumo rasmi.
Watu wazima mara nyingi wanakuwa tayari wapo kwenye mchanganyiko wa majukumu mbalimbali. Kwa hiyo muda wa kuwafundisha wa kujiunga katika elimu hii unakuwa haupatikani.
Changamoto ninayokutana nayo wakati nikiwa nalea na huku nasoma ni sipati muda wa kutosha kwa ajili ya kumlea mtoto na mambo yangu ya shule. Kwa hiyo inanilazimu kila weekend, kama inawezekana, kila weekend naenda nyumbani kwenda kumwangalia mtoto, then narudi shuleni. Mimi kwa upande wangu nawashauri wanafunzi ambao wanasoma kwenye mfumo rasmi waangalie, waepukane na vishawishi, kwa sababu utakapopata vishawishi aidha ukabeba mimba au ukaacha shule kwa sababu ya uzembe ukafeli. Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu wazazi wengi wanakata tamaa na wanashindwa kuwarudisha watoto wao shuleni.
Wito uliotolewa kwa wazazi na walezi ni kuhakikisha kwamba wanachukua nafasi yao ya kuwapeleka watoto ambao wamekatisha masomo kutokana na changamoto mbalimbali, aidha za mimba, magonjwa pamoja na kipato duni, kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakwenda kwenye shule ama kwenye elimu ambayo iko nje ya mfumo rasmi ili waweze kutimiza ndoto zao za kupata elimu.